Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe sana ndugu zangu, kaka na dada, popote mlipo, mnapoendelea kufuatilia masomo haya ya Uamsho katika channel hii ya Maranatha. Leo ni siku nyingine tena katika somo la nne ambapo tunaenda kuangalia kile ambacho Bwana atahitaji kiweze kufahamika katika maisha yetu. Na utakumbuka somo lililopita tuliangalia somo kuhusiana na saa kuu ya wakati. Tuliangalia somo linaloitwa saa kuu ya wakati. Tuliona kwamba saa hii kuu ya wakati imejengwa katika miaka 7,000, sio katika masaa 24, bali imejengwa katika miaka 7,000. Katika miaka hii 7,000 kuna miaka 6,000 duniani na miaka 1,000 mbinguni. Lakini tulikuwa hatujatazama jinsi ilivyogawanyika hii miaka, au hatujaona popote ambapo imeandikwa hii miaka 7,000 au miaka 6,000 na miaka 1,000. Siku hii ya leo tunaenda kuangalia katika miaka hii 7,000, tuone namna gani ambavyo imegawanyika na wapi tunaweza tukaipata katika neno la Mungu. Maana tunaambiwa kwamba neno pekee litakaloweza kutusaidia ni neno la Mungu, ambao ndio ushahidi tosha sana. Sio maneno ya mimi, sio maneno ya mtu yoyote, sio maneno ya wanasayansi wala wanahistoria, bali ni maneno ya Kristo. Kwa hiyo tutaenda kutazama katika neno la Mungu tuone hii miaka 7,000 au miaka 6,000 tunayoiona katika saa hii kuu ya wakati. Na tutaona katika sikukuu zile saba ambazo tulianza kuzitazama kidogo, tutaona katika leo tutatazama kama tukipata nafasi kwa neema Mungu, tutaangalia katika ile sikukuu ya saba, sikukuu ya mwisho kabisa ambayo ni sikukuu ya vibanda. Lakini kabla ya hapo tuweze kutazama kwanza tuone hii saa kuu ya wakati na miaka hii 7,000 namna gani imegawanyika au tunawezaje kuipata katika neno la Mungu. Niwaalike popote mlipo, tunaweza tukapiga magoti tupate kuomba ili kusudi tuendelee na somo letu la siku hii ya leo. Karibuni. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa kutupatia nafasi nyingine tena kujifunza siku hii ya leo. Baba, ninaomba uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi, malaika zako watakatifu wakaweze kutamalaki mahali hapa, na msikilizaji na mtazamaji watakaopata nafasi ya kufuatilia masomo haya, Baba ukawaguse kwa namna kipekee sana, ili Roho wako Mtakatifu akatushawishi na kutusogeza karibu na wewe, kutusaidia kuondoa kile ambacho hakipaswi kukaa katika mioyo yetu na kuweka kile kinachotakiwa kukaa katika mioyo yetu. Tunaomba nguvu yako iweze kuwa nasi, ukanitumia kama chombo kuwasilisha huu ujumbe, nami pia ukanibariki, ukanifundishe, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amina. Basi niwaalike nyote popote mlipo tuweze kuchukua Biblia zetu, na hakikisha una sehemu ya kuandika mafungu na nukuu ambazo utaweza kuzipata siku hii ya leo na siku zingine zote tutakazopata nafasi ya kujifunza. Tuone hii miaka 6,000 ya mpango wa ukombozi au miaka 7,000 ya mpango wa ukombozi. Ninaposema miaka 6,000 au 7,000 namaanisha kwamba miaka 6,000 duniani na miaka 1,000 mbinguni. Lakini hiki kitu tunachoenda kujifunza sasa, tunajifunza somo linaloitwa ukomo. Kuna ukomo katika mambo haya yote. Tumesema mpango wa ukombozi au saa hii kuu ya wakati inayohesabu wakati wake kwa muda wa miaka 7,000, inafika wakati kutakuwa na nini? Na ukomo. Hii miaka 7,000 itafika wakati itakuwa na ukomo, mahali ambapo hatutaweza tena kusikia saa ikihesabu. Sasa hebu tuone kile ambacho Bwana anahitaji kutupatia. Lakini kuna nukuu moja hatukuweza kuisoma katika kipindi kilichopita, inapatikana kitabu cha Matendo ya Mitume cha Nabii ambao ni ukurasa wa 14. Matendo ya Mitume ya Nabii ukurasa wa 14 inasema hivi: kupitia mafundisho ya huduma za kafara, Kristo alipaswa kuinuliwa juu ya mataifa yote, na wote ambao wangemtazama yeye wangeishi. Kristo alikuwa ndiye msingi wa mafundisho ya Kiyahudi. Narudia tena, Kristo alikuwa ndiye msingi wa mfumo, sio mafundisho, samahani. Kristo alikuwa ndiye msingi wa mfumo wa Kiyahudi. Katika mfumo wa Kiyahudi au uchumi wa Kiyahudi, msingi wake alikuwa ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo vivuli vyote ambavyo vilikuwa vinafundishwa kuanzia na Pasaka, ukija hapo malimbuko, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, vyote hadi upatanisho hadi sikukuu ya vibanda, msingi wake hapo ni Kristo. Kafara zote ambazo walikuwa wanazitoa, msingi wake ulikuwa ni nani? Ulikuwa ni Kristo. Tunaambiwa mfumo mzima wa vivuli na ishara ulikuwa ni unabii uliofinywa wa Injili. Sikia hapa. Mfumo mzima wa vivuli na ishara ulikuwa ni unabii uliofinywa wa Injili, uwasilisho ambao ulikuwa umefungamanishwa na ahadi za mpango wa ukombozi.
Hebu acha turudie tena hii nukuu kwa uzuri sasa tuweze kuifafanua kwa uzuri. Ni nukuu moja nzuri sana ambayo itakusaidia kuona tunaelekea wapi na wapi pale ambapo tumetoka. Kwa wale ambao hujapata nafasi ya kusikiza somo lililopita na wasii, hebu sikilizeni somo lililopita ili kusudi upate nafasi ya kuelewa somo hili la siku hii ya leo. Tulisema kwamba katika hizi sikukuu saba ambazo Bwana alikuwa amewapatia wana wa Israeli, unazisoma katika Mambo ya Walawi sura 23. Katika hizi sikukuu saba tulisema sikukuu nne za kwanza zinahusiana na marejeo ya Kristo mara ya kwanza, au zinalenga kutuonyesha kuhusiana na marejeo ya Kristo mara ya kwanza, na sikukuu tatu za pili zinazofuata zinalenga kutueleza kuhusiana na marejeo ya Kristo ya mara ya pili. Lakini hizi zote kwa ujumla zilikuwa zinafanyika ndani ya mwaka huu mmoja. Kwa hiyo anachotuambia nabii ni kwamba katika mwaka mmoja Bwana alikuwa ameweka unabii mrefu zaidi, na tumeona unabii mrefu huu zaidi tunaozungumzia hapa, tunaozungumzia unabii wa miaka 7,000 katika saa kuu ya wakati. Saa kuu ya wakati imejengwa katika miaka 7,000, ambapo katika miaka hii 7,000 yote inapaswa kuwe na Pasaka halisi ambayo ni kifo cha Kristo msalabani, kunapaswa kuwa na mikate isiyotiwa chachu, kunapaswa kuwa na malimbuko, ufufuo wa Kristo, kunapaswa kuwa na Pentekoste, sikukuu ya baragumu, sikukuu ya upatanisho, na hatimaye sikukuu ya nini? Ya vibanda ambayo itafanyika mbinguni kwa muda wa miaka 1,000. Kwa hiyo Bwana alikuwa ametoa mfumo huu, tunaambia mfumo huu wa vivuli na ishara na mambo mengine yote ambayo alikuwa anafanyika, ulikuwa ni unabii ambao ulikuwa umefinywa. Kwa hiyo Bwana akawa amechukua unabii akawa ameufinya katika mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja katika zile sikukuu saba unabii huu ulikuwa umefinywa ili Bwana aweze kuelezea kile kitakachofanyika ndani ya miaka 7,000. Nadhani sasa umeelewa. Hebu pata mfano huu. Kwa wale ambao walikuwa wamesoma jiografia katika shule zetu, waliosoma jiografia wanakumbuka kuna kitu kimoja tulikuwa tunajifunza kuhusiana na ulikuwa unaambiwa unatakiwa unapewa labda swali, unaambiwa hebu niambie umbali wa kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam ni kilomita ngapi? Lakini kumbuka umeshika ramani ndogo. Ile ramani imefinywa, unasikia? Ile ramani imefinywa, unaweza ukashika kwenye mkono hivi ile ramani, au kwenye kitabu kidogo sana ambacho hata mita moja hakifiki. Kwa hiyo kile kitabu kidogo ambacho kimefinywa kwa udogo wake kinaelezea picha kubwa ya ukubwa kutoka Dodoma hadi wapi? Dar es Salaam. Lakini pale chini unapewa ufunguo, unaambiwa sentimita 1 labda inawakilisha kilomita 10. Kwa hiyo utapima pale kwenye ile ramani yako, kwenye kile kitabu utapima, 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 utapata labda sentimita 50. Unaweka pembeni sentimita 50, lakini umeambiwa sentimita 1 inawakilisha kilomita labda 10 au 50. Unachukua hiyo 50 unazidisha kwa zile kilomita za pale, unapata picha kamili. Kwa hiyo na sisi Bwana ametupatia namna hii kuelewa. Sasa ametupatia sikukuu saba. Hizi sikukuu saba unaweza kuzisoma ndani ya mwaka mzima, Wayahudi walikuwa wanamaliza. Niliwaambia kwamba sikukuu ya kwanza ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka, na Pasaka ilikuwa inafanyika tarehe 14 mwezi wa kwanza. Sikukuu inayofuata ilikuwa ni tarehe 15, inayofuata tarehe 16. Wanahesabu wiki 7 au wanahesabu siku 50 hadi wanaangukia tena katika mwezi unaofuata, ambapo wanaangukia katika sikukuu ya nini? Ya Pentekoste. Wakishamaliza Pentekoste walikuwa na ngoja mpaka msimu wa mwezi wa saba. Tarehe 1 mwezi wa saba wanaanza sikukuu ya kupiga baragumu, wanaenda mpaka tarehe 9. Ikifika tarehe 10 mwezi wa saba, hiyo ilikuwa ni sikukuu ya upatanisho. Na wewe na mimi leo tunaishi katika siku halisi ya upatanisho. Kwa hiyo ukishamaliza sikukuu ya upatanisho, baada ya hapo wanaingia sikukuu ya nini? Ya vibanda, ambapo sikukuu ya vibanda walikuwa wanafurahia, wanasherehekea wanapotoka katika siku ya upatanisho, baada ya hukumu kufanyika kukamilika, basi walikuwa wanafurahia pamoja kukaa kwa muda kukumbuka kile ambacho Bwana alikuwa amewafundisha. Aliwaambia wanatakiwa wakumbuke namna ambavyo walikuwa wanakaa kwa muda katika nchi, katika jangwa. Kwa hiyo sisi, wewe na mimi ndugu zangu, leo hii tunaishi katika siku ya upatanisho ambayo ni halisi. Sasa wao Wayahudi ndani ya mwaka mmoja walikuwa wanamaliza sikukuu zote, lakini kila sikukuu ilikuwa inalenga kwa unabii ujao, kwa unabii ujao. Kwa ndani ya mwaka mmoja hizi sikukuu zote au vivuli vyote vilifinywa kuelezea unabii mpana wa siku zijazo. Naomba nirudie tena sasa hii nukuu, huenda itaweza kusomeka kwa uzuri. Nitaanzia hapo kwenye neno mfumo. Tunaambiwa mfumo mzima wa vivuli na ishara ulikuwa ni unabii uliofinywa wa Injili. Unabii uliofinywa wa Injili, uwasilisho ambao ulikuwa umefungamanishwa na ahadi za mpango wa ukombozi. Kwa hiyo walikuwa wanatoa zile kafara zote. Bwana alikuwa anataka wafundishe kwamba kilele chake haya mambo ni baadaye.
Walikuwa wanafanya kwa ishara, lakini unakumbuka ukisoma maandiko yanatuambia kwamba Wayahudi au viongozi hawa walifika wakati ambapo walikuwa wanafanya hivi vitu kama taratibu tu, wakiona tu kama taratibu za ibada, hawakuweza kujifunza kuhusiana na Kristo. Na ndio maana Kristo alipofika, japokuwa walikuwa wanachinja Pasaka kila mwaka, kila mwaka wanachinja Pasaka, lakini Kristo alipofika walimkataa, kwa sababu shetani aliwaongoza watu kuwadanganya, kuwapofusha macho, wafanye tu kama tamaduni, lakini halisi itakapofika waikatae. Na kweli ilipofika halisi waliweza kuikataa, hawakukubali halisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani alipambana nao kuwaacha kwenye vivuli wasielewe halisi. Na hata leo hii tunaishi katika siku halisi ya upatanisho. Sikukuu moja ambayo imebakia, ambayo ni kivuli, tunaambiwa ni kivuli kimoja kilichobakia, ni kivuli cha sikukuu ya vibanda ambapo tunasherehekea juu mbinguni. Na leo hii wengi tunasherehekea sikukuu za makambi kama ukumbusho wa vibanda, lakini inapoteza maana ya kuelewa kwamba kuna kitu fulani ambacho kitafanyika hapo baadaye. Mwishoni mwa siku hii ya upatanisho ambayo ni halisi, sikukuu ya vibanda inakuja ambapo Kristo atakapofika kuwachukua wateule wake na kwenda nao juu mbinguni. Wewe na mimi tusichelewe, tusije tukaachwa, tusije tukafanya haya mambo tu kwa mazoea kama ambavyo Wayahudi walikuwa wanafanya mambo kwa mazoea. Ulipofika uhalisia walikataa uhalisia. Sasa tumeona, tumesema kwamba miaka 7,000 ya mpango wa ukombozi inalenga kutusaidia jambo moja la kuelewa kwamba kuna ukomo, na huu ukomo utafikiwa hivi karibuni, na wewe na mimi tunapaswa kuwa tayari kabla ya huu ukomo haujafikiwa. Nukuu nyingine hapo inapatikana katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 370. Pambano Kuu ukurasa wa 370.2. Tusome hapo tuone kile ambacho Bwana anataka kutuambia, kwa sababu kuna wengi wanadanganywa, wanaambiwa kwamba unajua hatupaswi kujua muda. Tusiweke muda kwa sababu Bwana hataki tujue muda. Unajua ni udanganyifu wa shetani, kwa sababu Bwana mwenyewe anahitaji tuweze kufahamu muda. Na ndio maana tunasema kwamba hatua za kumjua Mungu, hatua ya kwanza ni kujua na kufahamu nini wakati au muda. Tulisoma fungu la Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Tulisema kwamba wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nini nyakati, wanajua mambo ambayo Israeli wanapaswa wayatende. Kwa jambo la kwanza kuweza kumjua Mungu ni kufahamu na kuelewa muda vizuri. Na hatua ya pili ni kufahamu nini cha kufanya. Huwezi ukafahamu nini cha kufanya kama hujajua muda. Ukifahamu muda utajua nini cha kufanya, na ukifahamu nini cha kufanya, kwa neema ya Mungu unapokitenda kile kitu unakuwa rafiki wa Kristo. Kwa hiyo shetani anapambana sana kukufanya usiweze kujua muda unaoishi, au utapambana na mimi kunifanya nisijue muda ninaoishi. Lakini tunaambiwa hapa katika Pambano Kuu hii inasema kauli moja ya Mwokozi isifanywe kupotosha kauli yake nyingine. Sikia kwa makini hapa. Ingawa hakuna mtu ajuaye siku wala saa ya kuja kwake, tunaelekezwa na kupaswa kujua wakati inapokaribia. Tena tunafundishwa kwamba kutozingatia onyo lake na kukataa ama kudharau kujua wakati wa kuja kwake kwa wale walioishi katika siku za Nuhu ambao hawakujua wakati gharika ilipokuja. Wale watu hawakujua gharika ilipokuja. Na sisi leo tunapaswa tena tunahimizwa kujua itakapokuwa karibu, tena karibu namna gani? Hata mlangoni, kufahamu kizazi ambacho tunachokiishi. Kwa ndugu zangu, kauli moja ya Mwokozi, japokuwa tumeambiwa hatujui siku wala saa, lakini hiyo haifanyi ipotoshe watu wasijue ukaribu wa matukio yanayokaribia kutokea. Maana hata mtume anatuambia kwamba tunapaswa kujua sisi hatupo gizani. Anasema wale watakao kuwa gizani ndio ambao hawataweza kufahamu, ila wale wanaotembea katika nuru. Na tumeambiwa kwamba tuna lile neno la unabii ambalo ni neno imara zaidi, tukilishika ni kama taa, taa ni kama nuru, ambapo hiyo nuru inatumulika, inamulika, inamulika katika njia mpaka itakapopambazuka na kuzuka nyota asubuhi katika mioyo yetu. Kwa hiyo tukishikilia neno la unabii ambalo ni imara, tukishikilia neno la unabii ambalo ni msingi wa imani ya Waadventista wa Sabato, ndugu zangu, tutaweza kufahamu kabisa mambo haya mpaka mwisho wa wakati. Hatutakuwa gizani, hautakuwa gizani, sitakuwa gizani. Kwa neema ya Mungu, Bwana atusaidie tufahamu kwamba tuna neno la unabii ambalo ni imara zaidi. Watakaolipuuzia neno la unabii ambalo ni imara zaidi, bila shaka wataachwa gizani na hawataweza kujua mambo yanayokaribia kuipata dunia hivi karibuni. Sasa hebu tuone kuhusiana na hii miaka 6,000 namna ambavyo imeandikwa katika maandiko. Mimi nitakupatia nukuu kadhaa zinazozungumzia miaka hii 6,000 katika maandiko matakatifu. Ukipata nafasi unaweza kusoma nukuu nyingi sana zinazungumzia miaka 6,000, lakini pia hata katika Biblia imetajwa miaka 6,000, imetajwa miaka 1,000. Utaona mwenyewe utashangaa. Tunaambiwa hapa katika Pambano Kuu ukurasa wa 659.3, Pambano Kuu 659.3 inasema hivi: kwa muda wa miaka 6,000 Kazi ya uasi wa shetani imefanya dunia kutetemeka. Ameufanya ulimwengu kama pori na kuangamiza miji yake, na hafungui nyumba ya wafungwa wake. Kwa muda wa miaka 6,000 gereza lake limekuwa likipokea watu wa Mungu na angeendelea kuwashikilia mateka milele, lakini Kristo amevunja vifungo vyake na kuachia huru wafungwa. Tunasikia hapa kwa muda wa miaka 6,000 shetani ameshikilia mateka watu wa Mungu, amewashikilia katika gereza lake na hajataka kuwaachia waende huru. Kwa sababu gani? Kwa sababu amewashikilia, anajua muda wake ndio huo. Sasa mwishoni mwa miaka 6,000 Mungu anatuambia kwamba Kristo atakapokuja mara ya pili itakuwa ni mwisho wa miaka 6,000 ambapo Bwana atafika, atavunja vilivyo vifungo na shetani atawacha huru watu wa Mungu, hataweza kuendelea kuwashikilia milele. Sasa hii tunaambiwa kwamba shetani amewafunga katika gereza. Mtu mmoja anaweza kauliza, hivi gereza ni nini ambalo shetani amewashikilia watu wa Mungu? Isaya sura ya 14 ina maneno ya kutuambia. Isaya sura ya 14 mstari wa 17. Twende pamoja nami Isaya sura ile ya 14 mstari wake ni wa 17. Tuone kile Bwana anachotuambia hapa. Gereza hili ambalo shetani atashikilia watu wa Mungu ni nini? Isaya 14 mstari wa 17, maandiko matakatifu anasema hivi. Huu ni kuhusiana na shetani, tunaambiwa aliyeufanya ulimwengu ukaa ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Swali hilo tunaambiwa wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima. Wamezikwa, ina maana katika nini? Katika makaburi, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe. Aha, kumbe nyumba inazungumziwa hapa, hii fungu nasema, hii nukuu inasema na hafungui nyumba ya wafungwa wake. Hii nyumba inazungumziwa hapa kumbe ni makaburi ambayo watu wa Mungu wamezikwa. Tunaambiwa tena kwa muda wa miaka 6,000 gereza lake limekuwa likipokea watu wa Mungu. Kwa hiyo gereza au nyumba ambayo shetani ameshikilia watu wa Mungu ni nini? Ni makaburi. Na tunaambiwa mwishoni mwa miaka 6,000 ndio tunashuhudia kwamba ufufuo, Bwana atakapokuja mara ya pili pamoja na parapanda na sauti ya malaika, ndipo tunaambiwa wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hiyo makaburi yataachia watu, yatapasuka, watu wa Mungu watatoka wakiwa katika hali ya utukufu, wataenda kumlaki Bwana hewani. Haleluya! Natamani kama Bwana ataruhusu tuweze kulala sasa, tuweze kuwepo miongoni mwa wale ambao watakaoinuliwa mwili huu wa kufa utakapovaa ule wa kutokufa, tumlaki Bwana hewani. Lakini kama tutakuwa hai, Mtume Paulo anasema kisha sisi tulio hai tutabadilishwa tuungane na hao watu ili kwa pamoja tumlaki Bwana hewani. Kwa hiyo miaka hii 6,000, mwishoni mwa miaka 6,000 ndugu zangu, Bwana atakuja mara ya ngapi? Mara ya pili, na makaburi yatafunuka na watafunguka, na wote waliokufa katika Kristo, sikiliza kwa makini hapa, wote waliokufa katika Kristo watainuliwa tena wakivaa mwili wa utukufu. Shetani hatakuwa na nguvu tena za kuwashika watu wa Mungu. Pambano Kuu pia ukurasa wa 518 inasema hivi: pambano kuu kati ya Kristo na Shetani ambalo linaendelea kwa karibu miaka 6,000. Nabii anasema pambano kuu kati ya Kristo na Shetani ambalo linaendelea kwa karibu miaka 6,000, sio kwamba limekoma, hapana, linaendelea kwa karibu miaka 6,000. Ni bado kitambo kidogo tu kuikamilisha hii miaka 6,000. Tunaambiwa karibu linakwisha. Kwa hivyo mwovu ni nani? Ni Shetani. Kwa hivyo mwovu anazidisha juhudi zake maradufu ili kuishinda kazi ya Kristo anayoifanya kwa niaba ya mwanadamu na kukaza watu katika mitego yake. Tunaambiwa kwa kuwa shetani anafahamu, tunaposoma Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12 na tunasoma pia Mathayo sura ile ya 8, inatuambia shetani anafahamu, anajua ana wakati mchache, anajua kwamba miaka hii 6,000 tangu dhambi ingie duniani, mwishoni mwa miaka 6,000 hatakuwa na nafasi tena ya kudanganya watu wa Mungu. Kwa hiyo anapambana, anapoona muda umebakia mchache wa kuisha kwa miaka hii 6,000, shetani anazidisha mitego yake ili kusudi watu wa Mungu awashikilie katika ujinga na katika upumbavu na katika vitu vingi ambavyo anabuni ili akili zao zisiweze kutafakari kile ambacho Kristo anakifanya kwa ajili ya wanadamu. Hiyo ndio kazi ambayo shetani anaifanya kwetu sisi. Kama tutaamka leo, shetani atatupiga upofu na hatutaweza kufahamu nini kinachoendelea. Kwa hiyo hii miaka 6,000 ndugu zangu tunayozungumzia ni miaka ya hapa duniani. Na hebu tuone baada ya miaka hiyo 6,000 nini kitatokea? Baada ya miaka 6,000 ambapo Kristo atakuja kuwachukua watu wake na kwenda juu mbinguni, nini kitakachoendelea? Ufunuo sura ya 20 ina maneno ya kutuambia. Ufunuo sura ya 20, twende pamoja katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 tuone kile ambacho Bwana anatuambia hapa. Tunaambiwa kwamba Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Mwishoni mwa miaka 6000 tunaambiwa malaika akashuka kutoka mbinguni akamkamata huyu Shetani au Ibilisi, akafungwa abakie duniani kwa miaka mingapi? Kwa miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena. Hata hivyo hata kuwepo mataifa kuwadanganya. Tunaambiwa hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapaswa afunguliwe muda mchache. Kwa hiyo tunaambiwa mwishoni mwa miaka 6000 tunaambiwa Bwana atakapokuja kuwachukua watu wake na kwenda nao juu mbinguni, shetani ataachwa duniani katika kifungo cha miaka 1000. Sasa hebu tuone Pambano Kuu pia inasema kuhusiana na hii miaka 1000 ambapo shetani atabakia hapa duniani peke yake. Hiyo hapo kama unavyoweza kuiona Pambano Kuu ukurasa wa 660.2 ina maneno haya: kwa muda wa miaka 1000, kwa muda wa miaka 1000 ambapo shetani ataachwa duniani. Kumbuka miaka 6000 imekwisha kupita na hii sasa ni ile miaka 1000 ambapo watakatifu watakuwa juu mbinguni na shetani atabakia hapa duniani. Tunaambiwa kwa muda wa miaka 1000 shetani atatangatanga huku na huko katika ukiwa wa dunia ili kutazama matokeo ya uasi wake juu ya sheria ya Mungu. Saizi shetani hatafakari chochote, yuko bize na kazi, yuko bize na kazi ya kudanganya watu, anadanganya watu, anaongoza watu kwenye uzinzi, anaongoza watu kwenye shida mbalimbali. Ndugu zangu, sasa hivi kuna mayatima wengi sana ambapo wazazi wao wamedanganywa na shetani, wamefanya mambo ya usherati, wamepata magonjwa, wamekufa. Wengine shetani ameingiza katika ajali, wamekufa. Wengine ameingiza katika vyama vya siri, wamepoteza maisha. Wengine katika hali mbalimbali za utafutaji wa mali katika dunia. Kuna mayatima wengi, kuna watu wenye shida nyingi, kuna vilema wengi. Shetani ameleta magonjwa. Kuna mahali fulani shetani aliruhusu litengenezwe bomu, likapiga lile bomu kiasi kwamba pale mpaka sasa watu wanaozaliwa wote wana ulemavu. Shetani anatazama wala hatafakari chochote. Sasa tunaambiwa mwishoni mwa miaka 6000 wale wa dhambi watakaoendelea kushikilia dhambi, tunaambiwa watabaki hapa duniani na watapoteza maisha yao, hatafufuka hata moja ambaye ni mdhambi. Na shetani ataruhusiwa kutazama kazi ya uasi ambayo ameifanya kwa muda wa miaka 6000. Atatazama mizoga duniani, kutakuwa na harufu, sijui ni harufu, sielewi kitakuwa nini, lakini shetani ataachwa peke yake duniani kwa muda wa miaka 1000. Tunaambiwa mateso yake ni makali sana katika kipindi hiki. Mateso yake ni makali sana katika kipindi hiki. Tangu anguko lake, maisha yake ya kushughulika daima yamekuwa yameondoa shutuma, lakini sasa amenyang'anywa uwezo wake wa kuachwa kutafakari sehemu aliyokuwa ameitenda tangu alipoanza kuasi serikali ya mbinguni. Kwa huu muda shetani ataachwa kutafakari kazi ambayo alikuwa ameifanya ya kuasi serikali ya mbinguni. Tunaambiwa na kuangalia mbele kwa kutetemeka na hofu kuu kwenye mwisho wa kutisha sana, wakati itakapompasa kuteseka kwa ajili ya uovu wote alioutenda na kuadhibiwa kwa ajili ya dhambi alizosababisha zitendeke. Atatazama mambo yote aliyoyafanya, ataogopa, ataona mambo haya ni hatari. Swali la msingi la kujihoji mimi na wewe ndugu zangu, tuko wapi hivi sasa katika hii miaka 6000 ya mpango wa ukombozi katika hii dunia? Tuko wapi? Je, tuko mwanzoni mwa miaka 6000? Tuko mwishoni au tupo katikati? Hili ni swali la msingi ambalo kila mmoja anapaswa kujihoji, yuko wapi tu au tuko wapi katika hii miaka 6000 ya mpango wa ukombozi? Kwa sababu tunaweza tukacheza leo, tunaweza tukajidanganya, tukajifariji, tukarukaruka tu, lakini tusijue tuko wapi katika hii miaka 6000. Kuna watu wanasema kwamba miaka 6000 imekwisha ishi, yani tayari imeshapita miaka 6000, tunaishi katika kipindi cha rehema. Hapana ndugu zangu, miaka 6000 bado haijakoma. Bado tunaishi katika kipindi ambapo miaka 6000 ni karibu tu itakoma. Tutaona tuko wapi katika hii miaka 6000 ya mpango wa ukombozi. Tunarudia hii nukuu yetu ambayo tulikuwa tumetafakari wakati fulani. Tulisema kwamba hii miaka ya mwishoni mwa miaka hiyo 6000 kunazungumziwa na watu wengi sana wa hii dunia. Kunazungumziwa na wana uchumi mbalimbali, kunazungumziwa na wanasiasa na watu wa nyanja mbalimbali za elimu katika huu ulimwengu. Tulisoma hii nukuu inapatikana Elimu ukurasa wa 179, nasema kwamba zama hizi ni nyakati za kushangaza sana kwa wote wenye uhai, watawala na viongozi wa nchi, watu wenye vyeo vikubwa na wenye mamlaka, wanaume na wanawake wenye Fikiria au watu wenye akili wa kila daraja wanafuatilia kwa makini matukio yanayotukia kutuzunguka. Wanatazama mahusiano ya kulazimisha yasiyo mema kati ya mataifa. Kwa hiyo hawa watu wanajifunza mambo ya kisiasa, wanaona, lakini tunaambiwa wanaona nguvu ambayo inatawala kila kilichoko duniani, kila kilichoko duniani. Kwenye mambo ya uchumi wanaangalia, kwenye mambo ya siasa wanaangalia, kwenye mambo ya sayansi wanaangalia, kwenye mambo ya viumbe wanaangalia, kila sehemu wanaangalia. Tunaambiwa ndipo wanatambua, sio kwamba wanahisi, ndipo wanatambua kuwa uamuzi fulani mkubwa karibu utatokea, kwamba dunia iko kwenye ukingo wa zahama kuu. Kwa hiyo hawa watu wanatazama mambo mbalimbali, na maandiko yanatuambia historia itaenda kujirudia tena, kama ambavyo tulisoma kuhusiana na mamajusi somo lililopita. Tuliwatazama mamajusi au watu wanaitwa wenye akili au watu wenye kufikiri. Hao mamajusi kwa kipindi chao waliweza kutazama mambo na kuona kwamba Kristo au mfalme amezaliwa. Na hawa watu wanatazama mambo, wanaona kuna jambo fulani linakaribia kuipata hii dunia. Sasa hawa hawasomi Biblia, lakini tu kwa mambo tu wanapoangalia mambo tu ya kijamii au mambo ya kisiasa na kiuchumi, wanaona kuna kitu fulani kinakaribia kutokea katika huu ulimwengu. Na tuliona kwamba hawa watu wanahesabu miaka kuanzia mwaka 2020 mpaka kufikia mwaka 2030, wanasema kuna jambo fulani hapa litatokea. Na sisi tulisoma katika maandiko matakatifu, tulisoma Mathayo sura 24, tukaona katika Mathayo sura 24 tukaona kwamba tupo katika mwanzo wa utungu. Na Mathayo sura 24 vile vile inazungumzia mambo haya kama hao watu wanavyoyaona. Unaposikia taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, ina maana hayo ni mambo ya kisiasa, kutakuwa na njaa, Na unapozungumzia njaa, sio njaa, maana njaa inajengwa katika vipengele viwili. Njaa inajengwa katika kipengele cha kukosa chakula, lakini pia njaa inajengwa katika kipengele cha kukosa nini? Maji. Unaposema chakula na maji, ina maana unazungumzia mambo yanayohusu mazingira, mabadiliko ya tabia nchi yote kwa ujumla. Hapo yote haya watu hawa wanaangalia, na Mathayo sura 24 pia inatuambia. Tulijifunza pia masuala mazima ya afya, na watu wa afya pia wanazungumza, wanasema kuna magonjwa yanakaribia kuipata hii dunia. Kuna magonjwa mengi ambayo yataikumba hii dunia kabla ya mwisho au kwa kuelekea mwisho. Kuna magonjwa mengi sana ambayo yataikumba dunia, na Mathayo sura 24 inazungumza kitu hicho hicho. Sasa tuone haya yote kama tulivyosoma yalianza kutokea katika mwaka wa 2020. Na ile chapisho lingine hapo au research nyingine inasema kwa nini anguko la Marekani litatokea katika mwaka wa 2030? Hawahisi hao watu, wanasema tu kwa nini litatokea. Ina maana wana uhakika kwamba anguko la Marekani litakuja katika mwaka wa 2030. Swali, wanajuaje hawa watu kwamba anguko la Marekani litakuja katika mwaka wa 2030? Na hii chapisho linaendelea mbele. Hawa watu wanaita thinking men au wanaitwa big think hawa watu hawa. Sasa hawa watu wanajiita big think, na nabii pia anasema watu hao wanaitwa thinking men, wanaume na wanawake ambao wanaofikiri, watu wenye akili. Hawa watu hawajasoma katika machapisho ya nabii kuona kwamba sisi tujiite jina letu kwa sababu nabii wa Wasabato anasema hivi. Hapana, hawa watu wanajiita hivyo, na kweli wanakaa wanafikiria, wanaona kuna mambo yanakaribia kuipata hii dunia. Na walisema kwamba matatizo hayo yataanzia katika mwaka wa 2020, na hizi tafiti zao zimeanza kufanyika katika mwaka ule wa 1972. Na jambo lingine hilo la kushangaza, katika tafiti nyingine ambayo inafanyika, wanasema kwamba kuna baadhi ya viumbe vinapotea katika huu ulimwengu. Wanasayansi wanasema kuna baadhi ya viumbe ambavyo vinapotea katika huu ulimwengu, na wanasayansi wengi sana wamezungumzia kupotea kwa viumbe katika jamii, katika maji. Wanasema kama unavyoweza kumuona huyo aina ya mnyama huyo, wanasema sasa aina hiyo haipo tena. Wanasema kuna viumbe vinapotea katika maji, kuna viumbe vinapotea nchi kavu na mahali pengine pengi, lakini hakuna aliyewahi kusubutu kusema kwamba kutakuja kuwa na ukomo wa mwanadamu katika huu ulimwengu. Wengi wamezungumzia ukomo wa viumbe vingine vingi ambavyo vinatokea, lakini hamna mwanasayansi ambaye aliyethubutu kusema kwamba kutakuja kuwa na ukomo utakaotokea kwa mwanadamu, kwa sababu walikuwa wanaogopa kuongea jambo hilo. Lakini mwanasayansi mmoja anaitwa kwa jina hilo hapo, anaitwa Professor Guy McPherson. Huyu profesa aliamua kujitokeza na kusema kwamba jamani, kutaenda kuwa na ukomo kwa mwanadamu. Na hebu ona cha kushangaza, alisema ukomo wa mwanadamu utatokea katika mwaka wa 2030. Alitaja sababu nyingi za ukomo wa mwanadamu. Moja kati ya sababu alisema kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na sababu zingine nyingi ambazo yeye alizizungumza. Akasema mwanadamu pia ataenda kupata ukomo katika mwaka wa 2030. Sasa huyu asome Biblia wala roho ya unabii. Na hawa wanasayansi wako wanasayansi aina tofauti tofauti, kila moja kwenye nyanja yake. Wa uchumi wanasema uchumi utaanguka mwaka 2030. Watu wa siasa wanasema hivyo hivyo, watu wa sayansi na watu wa kila namna wanazungumzia mwaka huu wa 2030. Wewe na mimi ndugu zangu Waadventista wa Sabato, tusikae tu kama ambavyo walikaa wale makuhani ambao hadi mamajusi walipofika na kusema jamani, Kristo azaliwa wapi? Wakasema tu kwenye vitabu, maandiko yanasema kwamba Kristo azaliwa Bethlehem, ndivyo ilivyoandikwa. Sasa sisi tukae tu tusiongee ukweli? Hapana, tunatakiwa tuongee kile ambacho nabii ametufunulia. Hao wanasema kwa sayansi zao, na sisi tunapaswa kuingia katika sayansi ya neno la Mungu na kuyachunguza hayo mambo. Sasa kuna sababu za ukomo ambazo huyu mtu alikuwa amezizungumzia, na wale ambao wamejifunza kuhusiana na mambo ya ukomo, kupotea kwa viumbe na nini, kuna sababu kuu mbili zinazoweza kuelezwa kuhusiana na ukomo. Ukomo unaweza ukaitwa kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kupungua kwa idadi ya viumbe au kupungua kwa idadi ya watu ambayo inaitwa depopulation. Lakini sababu ya pili ya ukomo ni kupotea kwa makazi au habitat loss. Hizo sababu mbili zinaweza zikapelekea ukomo kwa mwanadamu au kwa kiumbe mwingine yoyote. Kama nilivyokuambia, kuna jamaa yangu mmoja alikuwa anatafuta baadhi ya ndege fulani ambao hao ndege walikuwa wameanza kupotea. Nikamwona siku amefika na binocular anapita na anatafuta hao ndege, anatafuta hao ndege. Nikamuuliza vipi, akasema bwana, kuna baadhi ya ndege nawatafuta, ni kazi, amepewa kazi na alipo, ameajiriwa kwa kazi hiyo. Akasema hao ndege ni adimu sana, kwa hiyo hii tunataka tutunze jamii hii ya ndege. Na akasema na kuna baadhi ya sababu ambazo wao huwa wanazungumzia kuhusiana na kupotea kwa viumbe. Kunaweza kukasababishwa na vifo vya hao viumbe, lakini kunaweza kukasababishwa na kupotea kwa makazi. Labda walikuwa wanapenda kula aina fulani ya chakula, chakula kinapotea, hawa ndege wanaondoka, au miti imefyekwa sana, hawa ndege wanaondoka, au viumbe wengine wanaondoka. Hata wale ambao wamesoma mambo haya ya samaki, kuna baadhi ya samaki wamepotea au wanatoweka. Wanatoweka kwa sababu kuna baadhi ya vyakula ambavyo walikuwa wanapenda kula sasa vile havipo, au kuna baadhi ya mazingira walikuwa wanapenda kukaa, sasa haya mazingira yanapotea na hivyo hawa samaki wanatoweka. Sasa mwanadamu tunaambiwa na maandiko yanasema kwamba mwanadamu pia kuna wakati ambapo kutakuwa na ukomo kwa mwanadamu. Yaani unafika wakati ambapo mwanadamu hataweza kuwepo katika ulimwengu isipokuwa kwa neno la Mungu peke yake. Hebu tusome kitabu cha Daniel sura ya 12. Twende tukasome kitabu cha Danieli sura ya 12 tuone maandiko yanasemaje kuhusiana na ukomo wa mwanadamu. Je, kuna wakati ambapo kutakuwa na ukomo kwa mwanadamu? Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza, maandiko yanazungumzia kuhusiana na taabu itakayokuja hapo mbele. Anasema hivi: wakati huo Mikaeli, yani Yesu Kristo, atasimama, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hiyo watakaweza kuokolewa ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha Kristo au kitabu cha mwana kondoo. Usalama pekee ni kuwa na mahusiano na Kristo, ni kumfahamu Mungu kikamilifu, ni kumjua Mungu kama rafiki yetu, ili kusudi majina yetu yabakie katika hicho kitabu. Huo wakati utakaofika, watakaosalia ni wale tu ambao wanamfahamu Kristo na majina yao yameandikwa. Sasa twende tukasome kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 21. Anaelezea hii taabu wakati huo itakapotokea. Katika Mathayo sura 24 mstari wake ni wa 21, maandiko yanasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu hiki cha Mathayo, yani mwenyewe mwandishi huyu Mathayo, anatuambia kile kitu ambacho kinaandikwa na nabii Danieli kwamba kunafika wakati ambapo kutakuwa na dhiki, kutakuwa na shida, kutakuwa na tabu, ambapo hiyo tabu haijawahi kuwapo kamwe, haijawahi kutokea, haitakuwepo na haijawahi kutokea na wala haitakuwepo kamwe. Hasa katika mstari wa 22 maandiko yanasema, na kama siku hizo zisingalifupizwa. Sikiliza kwa makini hapa uone haya maneno. Hii taabu inapoendelea katika hii dunia, ikiwa kama Mungu asingeingilia kati na kufupiza siku, maandiko nasema asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Ina maana unafika wakati ambapo kutakuwa na ukomo. Kama Mungu hataingilia kati, ina maana unakuja wakati ambapo kutakuwa na ukomo. Kwa hiyo wanachokisema wanasayansi, wanasema mambo sahihi kabisa, kwamba wanasema itakapofika mwaka 2030 kutakuwa na ukomo kwa mwanadamu. Kuna mambo ambayo wanayatazama, wanaona kuna vitu vinapotea, vinapungua, vitu mbalimbali vya kumwezesha mwanadamu kuishi katika huu ulimwengu. Na Bwana anasema kama hataweza kuingilia, kama Bwana hataingilia kati kwa sababu ya wateule, basi kimsingi Hakuna hata mmoja mwenye uhai atakayekuwa hai katika kipindi hicho. Hasa swali la msingi la wewe na mimi la kujihoji ni kwamba katika kupungua kwa idadi ya watu au katika kupotea kwa watu huku tunakozungumzia kutasababishwa na nini? Je, kutasababishwa na kupungua kwa vifo au kutasababishwa na kupotea kwa makazi? Utakuwa shahidi, utagundua kwamba Tanzania au nchi nyingi za Afrika kusema kwamba watu watapungua kwa sababu ya kufa au kuto kuzaliana sio kweli, kwa sababu watu wa Afrika au wa Tanzania, na wewe utakuwa shahidi, tunazaliana sana. Idadi ya watu ni kubwa sana kwa njia ya kuongezeka kwa kuzaliana. Kitu pekee kitakachosababisha idadi ya watu kupungua ni kupotea kwa makazi, habitat loss. Kupotea kwa makazi kunaweza kukasababishwa na mambo mengi sana, na huyu mwanasayansi amezungumzia moja sababu nyingi. Amesema miongoni mwa hizo sababu ni mabadiliko ya tabia nchi na mambo mengine mengi, shughuli za wanadamu ambazo zinaendelea katika ulimwengu zitakazosababisha kupotea kwa au kupungua au kupotea kwa idadi ya wanadamu katika huu ulimwengu. Sasa hebu tusome kitabu hiki cha Maandiko ya Awali ukurasa wa 119 paragrafu ya kwanza. Maandiko ya Awali ukurasa wa 119 paragrafu ya kwanza. Nabii ana maneno ya kutuambia, kwa sababu tunasikiza wanasayansi wanasema mambo mbalimbali, watu wa uchumi, watu wa sayansi, wanasiasa wengi wanaozungumzia mwaka huu wa 2030. Na tumesoma tumeona kwamba tuko mwishoni kabisa mwa miaka hii ya 6000 ya mpango wa ukombozi. Sasa swali la msingi la kujihoji ni kwamba tuko wapi? Je, tuko tayari? Nabii anatuambia hatuko tayari. Hebu tusikie nabii anachosema. Tunaambiwa hivi: niliona kwamba masalio hawana maandalizi kwa kile kinachojia ulimwengu. Nabii anasema niliona kwamba masalio hawana maandalizi kwa kile kinachoujia ulimwengu. Hao wanaoambiwa hapa sio watu wa duniani, hapana, ni masalio, yani Waadventista wa Sabato, wewe na mimi hatuna maandalizi kwa kile kinachoujia ulimwengu. Maandiko anasema upumbavu kama uzembe wa akili unaonekana kung'ang'ania akili za wengi wa wale wanaodai kuamini kwamba tunao ujumbe wa mwisho. Tunaambiwa wale tunaodai kwamba tunaamini tuna ujumbe wa mwisho, maandiko nasema kwamba upumbavu kama uzembe unaonekana kushikilia akili zetu. Akili zetu zinashikiliwa na upumbavu na uzembe, na huku tukidai tuna ujumbe wa mwisho wa onyo kwa ulimwengu. Malaika aliyekuwa pamoja nami alilia kwa sauti ya kuogofya. Sikiliza maneno haya. Malaika aliyekuwa pamoja nami alilia kwa sauti ya kuogofya mara tatu, akirudia maneno akisema, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari. Maneno yalirudiwa mara tatu, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari. Maneno yalirudiwa mara tatu. Tunaambiwa kwa sababu gani? Kwa maana ghadhabu ya Bwana inakuja haraka. Ndugu zangu Waadventista wa Sabato wenzangu, tuko tayari kwa kile kinachojia ulimwengu? Tupo tayari kwa ajili ya ghadhabu hii inayokuja katika hii dunia? Tunaambiwa ghadhabu yake itamwagwa bila kuchanganywa rehema, na nyinyi hamko tayari. Hatupo tayari kwa kile kinachojia ulimwengu. Tunasikiza wanasayansi wanachokisema, tunasikiza wanasiasa wanachokisema, lakini sisi watu wa Mungu hatuko tayari. Tunataka tuendelee kubakia tu kama wale mafarisayo ambao walipata habari kutoka kwa mamajusi, na sisi tunakaa tu tunangojea mpaka hao watu wanapotupatia habari sisi. Tunaambiwa kwamba rarua moyo na wala sio mavazi, kazi kubwa lazima ifanywe kwa masalio. Tumepewa kazi kubwa sana kufanya kwa muda huu mchache. Tukirejea katika mambo ya Walawi sura 23, tukirejea katika mambo ya Walawi sura 23, kuna mambo ya kujifunza hapa, lakini maandiko yanatuambia kwamba kazi inapaswa ifanyike kubwa kwa muda mchache. Na tukirudi kwanza kitabu cha Yohana sura ile ya 9 mstari wa 4 kuhusiana na Mwokozi, kile ambacho alikuwa anakifanya. Mwokozi alijua ana muda mchache wa kufanya kazi katika huu ulimwengu. Tunaambiwa hapa kwamba mstari wa 4 katika Yohana sura 9 mstari wa 4, maandiko yanasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mwokozi alifundisha mambo makuu mawili. Alifundisha kazi ya kufanya na muda ambapo kazi inapaswa kukamilika. Na wewe na mimi ndugu zangu tunapaswa kuelewa mambo makuu mawili, kuelewa kazi ya kufanya na muda mchache ambao tumepewa. Tumepewa kujifunza sikukuu hizi saba, yani vielelezo au vivuli vya kutusaidia kujua tuko wapi. Na tumeona kabisa tuko katika siku ya sita ya upatanisho. Na siku hii ya sita ya upatanisho, ndugu yangu, inatuleta katika kizazi kabisa kile cha mwisho, na siku ya saba itatupeleka mbinguni. Siku ya sita inatusogeza katika kizazi cha mwisho, siku ya saba itatupeleka mbinguni. Duniani tuna miaka 6000 na mbinguni tutakuwa na miaka 1000 kukamilisha miaka 7000 ya mpango wa ukombozi. Sasa nataka tuangalie katika ile sikukuu ya mwisho kabisa, yani sikukuu ya vibanda ambayo itakayofanyika katika kule juu mbinguni, sikukuu ya vibanda itakayofanyika kule juu mbinguni. Katika siku hii ya vibanda, ndugu zangu, nataka tujifunze mambo hayo kama nilivyoweza kuandika hapo.
Nataka tuangalie kuhusiana na muda ambapo sikukuu hii ya vibanda ilikuwa inafanyika pamoja na tukio lenyewe la sikukuu hii ya vibanda. Tumesema sikukuu ziko saba. Katika sikukuu hizi saba tunaishi katika sikukuu ya sita ambayo inaitwa sikukuu ya upatanisho, na mwishoni mwa siku hii ya upatanisho, wale watakaokuwa waaminifu kwa Mungu, wale watakaoshinda, basi tutaenda kusherehekea pamoja na Kristo hewani kule juu mbinguni kwa muda wa miaka 1000. Nataka tuangalie tukio lenyewe ambao ni sikukuu ya vibanda pamoja na muda wa sikukuu hii ya vibanda. Kuna mambo ambayo nataka tuangalie hapa. Twende tukasome Mambo ya Walawi sura 23. Mambo ya Walawi sura ya 23, tutasoma mstari wa 39. Mambo ya Walawi sura ya 23, tusome mstari ule wa 39. Tuone sikukuu hii ya vibanda namna ilivyokuwa inasherekewa. Kama sijakosea naomba, kama sijasahau naomba nirudie mambo haya hapa. Tumeona sikukuu karibia tano zimekwisha kupita na sasa tunaishi katika sikukuu ya sita. Jambo la msingi ambalo wewe na mimi tunapaswa kulifahamu, tunapaswa kufahamu kuhusiana na sikukuu hii ambayo tunaishi katika sikukuu hii ya upatanisho, na tunapaswa kufahamu sikukuu ambayo bado haijatimia ambayo ni sikukuu ya vibanda. Kwa hiyo kimebakia kivuli kimoja tu ambayo ni sikukuu ya vibanda, na tunaishi katika uhalisia wa siku ya sita ambayo ni siku ya upatanisho. Hapo mbele tutaangalia majukumu gani ambayo watu wa Mungu walitakiwa kuyafanya katika sikukuu hii ya upatanisho. Mambo ya Walawi sura 23 mstari wa 39, maandiko nasema hivi: lakini siku ya 15 ya mwezi wa saba, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi. Sikiliza hapo maneno hayo, kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka sikukuu ya Bwana muda wa siku saba. Siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa, na siku ya 8 kutakuwa na kustarehe kabisa. Mstari wa 40. Na nanyi siku ya kwanza mtajipatia matunda ya miti mizuri na makuti ya mitende. Piga mstari hapo, makuti ya mitende. Kuna kitu nataka tukiangalia hapo mbele. Tunaambiwa na matawi ya miti ya mitende na mierebi na ya vijitoni, nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu muda wa siku saba. Hii ilikuwa ni sikukuu ya vibanda ambapo kuna mambo yalikuwa yanaambiwa hapo. Ilikuwa ni sikukuu ya mavuno, lakini walitakiwa kushika majani ya mitende, lakini waliambiwa pia walitakiwa wakumbuke kuhusiana na makazi yao ambayo yalikuwa makazi sio ya kudumu. Hii tunaipata tunaposoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 16. Twende pamoja nami katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 13. Ndugu zangu, tumekaribia kabisa kuikuta hii sikukuu ya vibanda itakayofanyika juu mbinguni. Sura ya 16 ya Kumbukumbu la Torati mstari wa 13 na 14. Maandiko nasema hivi: fanya sikukuu ya vibanda siku saba, utakapokwisha kukusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai. Kwa hiyo ilikuwa ni sikukuu ya kwanza ilikuwa ni sikukuu inayohusiana na masuala mazima ya mavuno. Mstari unaofuata wa 14 unasema, nawe utafurahi katika sikukuu yako wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako. Kwa hiyo ilikuwa ni sikukuu pia ya kufurahi baada ya mavuno. Tunaambia sikukuu hii mambo makadhaa ambayo nimeorodhesha hapo. Kwanza ilikuwa ni sikukuu ya mavuno, walikuwa wanafurahi, ilikuwa inafanyika baada ya mavuno, na hapo walikuwa wameambiwa wanatakiwa washike matawi ya mitende, lakini ilikuwa ni sikukuu ya kukumbuka makazi yasiyo ya kudumu. Na jambo la nne, ilitakiwa kuwe ukumbusho wa safari ya jangwani. Walikuwa wametembea jangwani kwa muda wa miaka hiyo yote, kwa hiyo ilitakiwa wakumbuke namna walivyoishi jangwani, namna ambavyo walisafiri jangwani. Na jambo la tano la msingi ilikuwa ni sikukuu ya karamu au sikukuu ya kufurahi mbele za Bwana. Sasa hebu tuone utimilizo wa siku hii ya vibanda, utimilizo wake wa sikukuu hii ya vibanda. Na ukumbuke tu, usisahau kwamba tunaishi katika siku ya upatanisho na siku iliyobakia moja tu ambayo ni sikukuu ya vibanda itakayofanyika juu mbinguni. Wacha tuone utimilizo wa hii sikukuu ya vibanda itakayofanyika kule juu mbinguni. Twende kitabu cha Ufunuo sura ile ya 7. Ufunuo sura ya 7. Hebu zingatia mambo haya yote ambayo nimekuambia katika kivuli, ambapo nimesema kwanza ilikuwa inafanyika baada ya mavuno, lakini jambo la pili ilikuwa walikuwa wanatakiwa washike majani ya mitende. Jambo la tatu ilikuwa walikuwa wanatakiwa wakumbuke makazi yao ambayo ilikuwa makazi sio ya kudumu. Jambo la nne ilikuwa ni ukumbusho wa safari yao jangwani, na jambo la tano ilikuwa ni sikukuu ya karamu au sikukuu ya kufurahi mbele za Bwana, kwa sababu Bwana amekuwa mwema kwao, amewavusha salama katika mambo yote kwa muda wa mwaka mzima. Ufunuo sura ya 7 tusome mstari wa 9.
Hadi wa 15. Ufunuo sura ya 7 tutaanzia ule mstari wa 9. Usisahau kuwa na Biblia yako, kalamu yako na sehemu ambapo utakapokuwa unaandika mafungu. Tunasoma pamoja, tunaomba tusome pamoja Ufunuo sura 7 mstari wa 9 hadi mstari wa 15. Maandiko yanasema, baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Haleluya! Huu ni wakati ambapo watakatifu mwishoni mwa miaka 6000, mwishoni mwa siku hii ya sita ya upatanisho, itakapotimu ile siku ya saba ambayo ni sikukuu ya vibanda juu mbinguni, maandiko yananiambia kwamba Bwana atakuja kuwachukua wateule wake hapa duniani. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa, mwili wa kufa utavaa ule mwili ambao sio wa kufa, wataenda juu mbinguni. Watakapofika juu mbinguni, nabii wa Ufunuo anasema kwamba aliona watu wengi sana wamesimama mbele ya kiti cha enzi, wameshika matawi ya nini? Wameshika matawi ya mitende. Na katika kivuli tuliona kwamba hapa hii siku ilikuwa ni siku ambapo ilikuwa ni baada ya mavuno, na watu wa Mungu walikuwa wanashika majani ya mitende. Wao hawakuweza kuelewa kipindi hicho kwa sababu Biblia haikuandikwa ya kuambia kwamba walitakiwa kushika majani ya mitende. Sasa sisi tunasoma uhalisia, tunaambiwa kwamba wakati huo watu wa Mungu watashika majani ya mitende mikononi mwao. Mstari wa 10, wakalia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Kwa hiyo wamekombolewa hao watu. Ilikuwa ni siku ambapo wanafurahia ukombozi baada ya kukaa jangwani duniani kwa muda wa miaka 6000. Sasa wako juu mbinguni wanamtukuza Bwana. Shuka mstari wa 14, maandiko nasemaje? Maandiko nasema kwamba nikamwambia Bwana wangu, mstari wa 13, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Hawa watu wametoka wapi? Ni akina nani? Haya mavuno haya ni ya wapi haya? Mstari wa 14, nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kufanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Ni watu tu ambao wameishi katika kipindi cha dhiki, yani ni watu ambao wamekutana na dhiki. Baada ya dhiki sasa faraja juu wapi? Juu mbinguni. Ni watu ambao wamekutana na ile dhiki ambapo Bwana alisema katika Mathayo sura 24 kwamba kama Bwana asingeingilia kati, asingepatikana hata mmoja mwenye mwili ambaye angekuwa hai. Kwa hiyo hao watu Bwana aliingilia kati na akawakomboa kutoka katika ile dhiki kuu, na sasa wanasherehekea sikukuu ya vibanda juu mbinguni. Mstari wa 15, kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Kwa hiyo hao watu watakaa juu mbinguni kwa muda wa miaka 1000. Kwa muda wa miaka 1000 watakuwa wapi? Kule juu mbinguni. Sasa tulisema kwamba hii ilikuwa pia ni sikukuu ambayo inaitwa sikukuu ya kukumbuka makazi yao ambayo sio ya kudumu. Sasa swali la msingi ni hili: je, mbinguni tutakapoenda kuishi mimi na wewe tutakuwa na makazi ambayo sio makazi ya kudumu? Ni kweli hilo swali? Jibu ni ndio. Twende kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Watakatifu watakaa mbinguni kwa muda wa miaka 1000 peke yake. Baadaye watashuka hapa duniani na maisha yataendelea katika ulimwengu mpya. Hapo itakuwa ni furaha tele ndugu zangu. Natamani tuwepo pale. Ufunuo sura ya 20 kuanzia ule mstari wa 7. Maandiko nasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Hapa ni wakati ambapo miaka 6000 imepita, miaka 1000 imepita, na sasa mwishoni mwa miaka 7000, miaka 7000 pia imeshakamilika, ambapo miaka 6000 duniani na miaka 1000 mbinguni. Watakatifu wanaposhuka, shetani atafunguliwa, na wale waliokufa bila Kristo watainuliwa, na shetani ataendelea kuwadanganya tena hawa watu. Mstari wa 10 tunaambiwa, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Mwishoni mwa miaka 1000 juu mbinguni, moto ukashuka ukawala hawa watu wote, na hawatakuwepo tena, na watakatifu wataendelea kuwepo katika huu ulimwengu. Ufunuo sura 21 inaendeleza mwendelezo. Baada ya hapo tunaambiwa, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Kwa mwishoni mwa miaka hii 1000, maandiko nasema, nabii anasema hapo Ufunuo kwamba aliona mbingu mpya na nchi mpya, na katika hiyo mbingu mpya na nchi mpya tunaambiwa haki inakaa ndani yake na watakatifu watatawala milele. Kwa mbinguni yatakuwa ni makazi tu ya muda, yatakuwa makazi kwa muda wa miaka 1000 peke yake. Baadaye tutashuka hapa duniani na Bwana atakuwa nasi milele. Na tunaambiwa ilikuwa ni sikukuu ya karamu. Hata juu mbinguni tutakapoenda tutasherehekea karamu huko. Itakuwa ni siku ya baraka sana, itakuwa ni siku ya furaha sana. Natamani tuwepo hapo. Hebu tusome kitabu hiko cha Wazee na Manabii ukurasa wa 541 na 542. Wazee na Manabii ukurasa wa 541 na 542. Nabii anatueleza kuhusiana na hii sikukuu ya vibanda. Tufuatilie pamoja, nasema hivi: sikukuu ya vibanda haikuwa kwa ajili ya ukumbusho peke yake, bali ilikuwa pia ni kivuli. Tunaambiwa haikuelekeza nyuma wakati wa safari jangwani, lakini kama ilivyokuwa sikukuu ya mavuno ilisherekewa kwa kukusanya mazao ya nchi, na ilielekeza mbele katika siku kuu ya kukusanya mara ya mwisho. Watu wa Mungu watakapokusanya mara ya mwisho, tunaambiwa wakati Bwana wa mavuno atakapotuma wavunaji wake ili kukusanya magugu pamoja katika mafungu kwa ajili ya kuchoma moto na kukusanya ngano katika gara zake. Tunaambiwa watu wa Israeli walimsifu Mungu wakati wa sikukuu ya vibanda, kadri walivyokumbuka rehema zake katika kuwakomboa kutoka utumwani Misri na upendo wake kwa wakati wa maisha ya safari jangwani. Tunaambiwa walifurahia pia utambuzi wao na kupata msamaha na kukubaliwa kupitia huduma ya sikukuu ya siku ya upatanisho ambayo ilikuwa imepita muda mfupi. Kwa hiyo kabla ya kufika katika sikukuu hii ya vibanda, nyuma yake tu walikuwa wametoka kushiriki katika sikukuu ya nini? Ya upatanisho. Sikukuu ya upatanisho ni sikukuu ya hukumu ambapo watu wa Mungu walipaswa kuzitesa nafsi zao na kusogea mbele na kujiuliza maswali kwamba je, nimekubaliwa na Bwana? Kwa hiyo na sisi ndugu zangu tunaishi katika sikukuu ya upatanisho kutokea mwaka 1844. Baada ya sikukuu hii ya upatanisho, inayofuata ni sikukuu ya nini? Ya vibanda ambayo itakayofanyika wapi? Kule juu mbinguni. Tunaambiwa lakini wakati waliokombolewa milele kutoka katika laana ambayo kwayo viumbe vyote pia vinaugua pamoja navyo vina utungu pamoja hata sasa. Hii unasoma katika Warumi sura 8 mstari wa 22. Tunaambiwa sasa wale watakaokombolewa, kama tukipata nafasi wewe na mimi ndugu zangu, kwa neema ya Mungu kukombolewa kufika mbinguni, maandiko yanasema watafurahi. Natamani tuseme kwamba tutafurahi. Hebu iweze kuwa uzoefu wetu, tumwombe Bwana atusaidie tuweze kusema kwamba tutafurahi kwa furaha isiyoelezeka yenye utukufu kamili. Kazi kubwa ya Kristo ya upatanisho kwa wanadamu itakuwa imemalizika na dhambi zao zitakuwa zimefutwa milele. Ndugu zangu, wale walikuwa wanapata nafasi ya kushiriki katika sikukuu hii ya vibanda au sikukuu hii ya mwisho kabisa ya saba, ni wale tu ambao dhambi zao zilikuwa zimewekwa pembeni, wale ambao dhambi zao zilikuwa zimesamehewa. Wewe na mimi ndugu zangu, tukiweka dhambi pembeni, tutapata fursa ya kusherekea sikukuu hii ya vibanda wapi? Kule juu mbinguni kwa muda wa miaka 1000. Kwa hiyo sikukuu saba zinatupeleka katika mwisho wa miaka 7000 ambapo tunaambiwa sikukuu ya sita inalenga kutueleza miaka 6000 na sikukuu ya saba inalenga kutuonyesha miaka 7000. Tunaona hiyo nukuu hapo ya Pambano Kuu ukurasa 599 ilikuwa inatuonyesha kuhusiana na miaka 6000. Mwishoni mwa miaka 6000 Kristo atashuka na shetani hataweza tena kuwashikilia watu wa Mungu waliofungwa katika gereza lake, waliofungwa katika makaburi watakuwa huru wale ambao waliokufa katika Kristo. Na pia tukaona kuna miaka 1000 katika roho ya unabii tuliona katika Biblia pia tumeona kuna miaka 1000 itakayofanyika mwishoni mwa miaka 6000. Kuna miaka 1000 ya amani kule juu mbinguni. Sasa swali la msingi la kujihoji ni kwamba tuko wapi katika miaka hii 6000 ya pambano katika huu ulimwengu? Tuko wapi katika miaka hii 6000 ya pambano katika hii dunia? Na mtu mmoja anaweza akajiuliza swali. Sasa ndugu zangu, tumeona na kuna watu ambao waliniuliza maswali kwamba tunajifunza miaka 6000 katika roho ya unabii. Vipi Biblia inasemaje kuhusiana na miaka 6000? Kama ni shauku yako kujifunza na kuona pia katika Biblia, kwa sababu kuna mtu unaweza kumuelezea katika Biblia peke yake miaka 7000 ya mpango wa ukombozi, ukamwelezea miaka 6000, lakini pia ukaonyesha miaka 1000. Na miaka 1000 tumekwisha kuiona katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20, tumeona miaka 1000 ya amani kule juu mbinguni, ambapo shetani atabakia duniani akifungwa, aitafakari na aitazame kazi ya uasi aliyoifanya dhidi ya sheria ya nani? Sheria ya Mungu. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu, somo lijalo tutaangalia tuone katika miaka hii 6000 ya pambano katika Biblia, tutaitazama miaka 6000 ya pambano la dhambi katika huu ulimwengu. Bwana atusaidie sana, Bwana atuwezeshe tuweze kuwepo miongoni mwa wale watakaosherekea sikukuu ya vibanda mwishoni mwa miaka 6000 kule juu mbinguni. Itakuwa ni furaha sana kukutana pale, sio tuhubiri tu hapa, bali tuweze kukutana pale, tumuone Kristo mhubiri mkuu, tumuone Kristo ambaye alikuja akaishi duniani hapa maisha ya kujikana nafsi na kutukomboa sisi wanadamu. Bwana tubariki, Bwana atusaidie katika jina la Yesu Kristo, amina. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, asante sana kutupatia fursa hii ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Tumetazama mambo mengi, mengine tumeyarudia pia kwa lengo la kuendelea kupata uelewa kutoka kwako. Endelea kutubariki na kutusaidia tuweze kuwa washindi katika sikukuu hii ya upatanisho ambayo imeanza mwaka 1844. Baba, unachohitaji kutoka katika kwa maisha yetu ni kuweka dhambi pembeni. Dhambi ikome kuwa sehemu ya maisha yetu na Kristo aendelee kutawala katika mioyo yetu. Ukatusaidie tuweze kujumuika nawe katika sikukuu ya vibanda itakayofanyika juu mbinguni kwa muda wa miaka 1000. Nibariki Baba pamoja na familia yangu, mbariki msikilizaji, mbariki mtazamaji na familia zao. Sote kwa pamoja tuandaliwe kukutana na mwanao mpendwa Yesu Kristo. Tunajikabidhi kwako tukiomba na kushukuru kupitia jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo. Amen.